إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo mnaihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mahujaji kule Makka wanahesabu siku ya 8 ambayo inaitwa yaumu tarwiya. Neno atarwiya maana yake ni kutuliza kiu, kuondosha kiu. Imeitwa yaumu tarwiya kwa sababu huko siku za nyuma kulikuwa kuna tabu ya maji Mina, ambapo mahujaji watalala leo hii. Kwa hiyo ikawa siku hii ya 8 ni siku ambayo mahujaji wanajitayarisha kwa ajili ya kwenda kulala Mina, kwa vile kuna shida ya maji, ikawa wanachukua maji huku wanakotoka. Kwa sababu hiyo ikaitwa yaumu tarwiya. Siku ya leo mahujaji wanaelekea huko, na wale ambao walifanya tamattu'i katika ibada yao ya hija, yani walifanya umra kwanza, kisha baadaye wakatoka katika ibada hiyo. Leo wanaingia tena katika ibada ya hija.
Wanahirimia, wanavaa ihram zao, kisha kutokea maeneo walioko wanaelekea Mina, wakiwa vinywani mwao wanatamka neno kubwa sana lenye maana pevu mno, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, tumekuitika ewe Allah, tena na tena tumekuitika. Innal hamda wan ni'mata, hakika sifa njema zote kwa ukamilifu, wan ni'mata, na neema zote, laka walhamdu, ni zako wewe, na sifa njema kwa ukamilifu ni zako wewe peke yako, huna mshirika. Wakiwa wanatiririka katika viwanja vya Mina, kama alivyoyasimulia hayo Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma katika hadithi iliyomo katika Sahihi Muslim. Anasema Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, falamma kana yawm at-tarwiyah, basi ilipokuwa siku ya tarwiya, siku kama ya leo hii, watawajjahu ila Mina, wakaelekea masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaelekea Mina. Wa ahallu bilhajj, wakahirimia hija. Farakiba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akapanda mnyama wake Mtume sala na salamu ziwe juu yake kuelekea Mina. Fasalla biha adh-dhuhra wal-'asra wal-maghriba wal-'isha wal-fajra, akasali Mtume huko Mina sala ya adhuhuri, sala ya alasiri, sala ya magharibi na sala ya subuhi. Famakatha qalilan, kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatulia kitambo kidogo, hatta talaat ash-shamsu, mpaka lilipochomoza jua. Amara biqubbatin min sha'ri, akatoa amri Mtume ajengewe kuba la manyoya ya mbuzi au alghanam. Faduribat lahu binamira, akajengewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuba hilo pahala paitwapo Namira. Fasara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akenda Mtume wa Allah sala na salamu za juu yake, wakati anaondoka, la tashukku Quraish illa annahu waqifun inda al-mash'ar al-haram au al-Muzdalifa. Makuraishi wakati huo wakiwa hawana mashaka, bali waona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atasimama Mash'ar al-Haram au atasimama pahala paitwapo Muzdalifa, kama kanat Quraish tasna'u fi al-jahiliya, kama walivyokuwa Makuraishi wakifanya hivyo katika wakati wa ujahilia. Faajaza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akapita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakusimama Mash'ar al-Haram wala hakusimama Muzdalifa, hatta ata Arafa, mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapajia akapaendea pahala paitwapo Arafa. Fawajada alqubbata qad duribat lahu binamira, akakuta Mtume kuba limekusha jengwa kwa ajili yake pahala paitwapo Namira. Fanazala biha, akashuka pahala hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuteremka, hatta idha zaghat ash-shamsu, akasubiri mpaka jua lilipopinduka, adhuhuri imeingia. Amara bilqaswa'i, akaamrisha Mtume aletewe ngamia Aitwaye Qaswa. Faruhilat lahu, akaletewa mtume ngamia huyo. Farakiba, akapanda ngamia wake, hatta ata batla alwadi, mpaka akafika kwenye tumbo la lile bonde. Fakhataba nnasa, pahala hapo mtume akawahutubia watu. Pahala hapo ndipo pahala ambapo insha Allahu taala kesho biidhnillahi tabaraka wa taala watasimama waliokwenda kuhiji katika nyumba ya Allah jalla wa ala, na hiyo ndio ile siku ambayo inaitwa yaumu Arafa, siku ya Arafa. Hiyo ndio siku ambayo akmala Allahu lana dina, ndio siku ambayo Allah ametukamilishia sisi dini. Hadha al-yawm, siku hii, yani siku ya kesho, huwa al-yawm alladhi waqafa fihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisimama mtume sala na salamu ziwe juu yake, wa khataba khutbatahu al-asma, akatoa mtume khutba yake iliyokuwa haina makosa, haina mapungufu, iliyotimia, iliyojaa mawaidha ambayo dunia nzima leo unayahitajia kwa kiu kikubwa mno. Umma wa Kiislamu ungeliyaelewa hayo na kuyasimamia kidete na kuyafanyia kazi, wallahi wangeliishi maisha mazuri mno katika dunia hii kabla ya kesho akhira. Wala asingelitia mtu magril katika nyumba yake wala sehemu zake za biashara ila baada ya kupuuzwa hutuba hiyo. Asingeogopa mtu wala kudhurika akiwa mikononi mwa watu waitwao Waislamu. Asingelipoteza mtu chake ila kingelinjika, wala asingekuwa na hofu mtu ya kuibiwa au kuvunjiwa heshima yake, wala wanawake majumbani wasingenyanyaswa wala kudhalilishwa ila baada ya kupigwa mateke hutuba hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni siku adhimu mno juu ya watu wanaoitwa Waislamu, siku ya kesho yaumu Arafa, ambayo Waislamu kesho watasimama katika viwanja vya Arafa. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama fi al-Mughni, katika kitabu chake kiitwacho Al-Mughni, anasema huwa yaumun sharafun, hiyo ni siku yenye sharafu kubwa mno, adhimun, ni siku kuu, siku tukufu sana, siku tukufu mno. Wa idun karim, ni idi hiyo karimu mno. Wa fadluhu kabir, fadhila zake siku hiyo ni kubwa mno. Hiyo ni siku ambayo inaitwa yaumu Arafa, siku ya Arafa, ambayo leo katika safu ya Waislamu kuna mazungumzo mengi mno, kuna makindano mengi mno, kuna majadiliano mengi mno. Ni kesho au kesho kutwa? Wako katika watu wanasema hapana, siku hii ya Arafa si kesho, bali ni kesho kutwa. Watafunga watu kesho kutwa kulingana na miji yao walionayo. Siku hii ni siku ya tarehe 9. Lakini huyo ukimuuliza watu wanasema lini Arafa, popote pale alipo leo hii ambayo ni yaumu tarwiya, ukimuuliza Arafa ni lini, anakwambia kesho. Kufunga je Arafa? Kesho kutwa. Pana nini hapa? Mbona safu ya Waislamu imekuwa ikipanguka na makindano yakiwa mengi, majadiliano mengi, kana kwamba hakuna mambo mengine ya kuzungumza ila hayo tu. Inapofika siku hizi za Arafa, kipi ambacho hakijafahamika katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni ipi yaumu Arafa? Insha Allah baada jalsati al-istiraha. Nas'alu Allah at-tawfiq wa thabata. Alhamdulillah.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Siku ya Arafa kila Muislamu anaihitajia, na kila Muislamu anafahamu thamani ya siku hiyo, na kila Muislamu anafahamu nafasi yake yeye aliyopewa na dini hii ya kuitumia siku ya Arafa. Dua ndani yake ni yenye kujibiwa, makosa ndani yake ni yenye kusamehewa. Allahu Jalla wa Ala siku hii anajifakharisha mbinguni kwa malaika kuwaambia, hebu tazameni waja wangu wale wamenijia wakiwa nywele timtim, wamejaa mavumbi, hasa katika wakati huo. Nyinyi si mlisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, watazameni waja wangu wale leo wamekuja kwangu katika hali ya namna kama ile. Siku hii Muislamu ni siku muhimu mno kwake yeye kuitumia katika haja zake, katika maombi yake, katika kutaka msamaha na katika shida mbalimbali. Tumia siku hii kumdhukuru Allah, tumia siku hii kuomba shida zako, tumia siku hii kujikurubisha kwa Allahu Jalla wa Ala. Ni siku muhimu mno, funga yake ni sunna kuifunga, bali kuna kusamehewa makosa ndani yake. Katika Sahihi Muslim min hadithi Abi Qatada yamekuja maneno ya Mtume, maneno ya Mtume yanayotokana na sahaba Abu Qatada radiyallahu anhu, min hadithi Abi Qatada annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala. Abu Qatada anatusimulia ya kwamba Mtume swala na salamu za juu yake amesema, siyamu yaumi Arafa, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Abu Qatada anatuambia alichokisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume kasema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Hakuhusisha Mtume tarehe, hakusema Mtume siyamu yaumi tasi, funga ya siku ya tisa. La, hakuna hadithi ya namna kama hiyo. Naam, yaumu Arafa hutokezea siku ya tisa, lakini je, ukilazimisha kwamba saumu Arafa ni lazima iwe siku ya tisa, ikitokezea je, mahujaji hawajasimama siku ya tisa, ndio hakuna Arafa maana yake? Na kama Arafa hakuna, maana yake hija hakuna. Mtume amesema al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Je, ikitokezea hivyo hamna? Al-Imamu Al-Khatib Sharbini katika kitabu chake alipokuwa akisherehesha kitabu cha Al-Imamu An-Nawawi Minhaj, Al-Khatib Sharbini rahmatullahi alayhi akasema wa yawmu Arafa, wa yawmu Arafa, siku ya Arafa, al-yawmu alladhi yadhharu lahum annahu yawmu Arafa. Sikiliza vizuri maneno ya Al-Khatib Ash-Sharbini akiwa anasherehesha Minhaj ya Al-Imam An-Nawawi, anasema wa yawmu Arafa, siku ya Arafa, al-yawmu alladhi, ni ile siku ambayo yadhharu lahum, itawadhihirikia wao, yadhharu lahum, itawadhihirikia wao, annahu yawmu Arafa, kwamba hiyo ndiyo siku ya Arafa. Nani ambaye haijamdhihirikia leo kwamba kesho ni siku ya Arafa? Nani?
Kwamba kesho mahujaji wako Arafa? Nani haijamdhihirikia? Atasema fungeni kesho kutwa, lakini ukimuuliza watu pale Arafa wanasimama lini, atakwambia kesho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, zingatieni katika hadithi yake niliyoisoma katika Sahihi Muslim, kaegemeza siyamu yaumi Arafa. Yani kama mtu kasoma lugha ya Kiarabu kidogo tu, akasoma mambo ya idafa kidogo tu, mambo ya mudhafu wa mudhafu ilayhi kidogo tu, basi hapo yampambanukia siyamu yaumi Arafa. Idafa iko ya namna mbili, kuna idafatu lafdhia na idafatu maanawia. Idafatu lafdhia achana nayo, haileti maana. Njoo katika lafdhu maanawia, katika idafatu maanawia. Idafatu maanawia inaleta maana mbili panapotumika idafatu maanawia. Maana ya mwanzo at-ta'rif, na maana ya pili at-takhsis, kuhusisha jambo. Mtume anasema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Imekaa kama hivi. Sisi hapa tuko katika msikiti unaoitwa msikiti wa Muzammil wa Darajani. Ukisema msikiti wa Muzammil wa Darajani, nani anaelewa kwamba kuna msikiti mwingine wa Muzammil wa Darajani? Yupo. Msikiti wa Muzammil wa Darajani na funga ya siku ya Arafa. Mbona hapa unajitia kuelewa kuna funga nyingine? Mbona ikisema msikiti wa Muzammil wa Darajani hukubali kama kuna mwingine msikiti wa Muzammil wa Darajani? Kuna idafatu almaanawiya ya mwanzo at-ta'rif, siyamu yaumi, funga ya siku hii. Funga hii imearifishwa na siku, halafu kapakafanywa takhsis siku yenyewe sasa ipi? Arafa. Siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Sasa ile siku nzima imeitwa yaumu Arafa, ingawa tukio lenyewe linaanza baada ya dhuhuri la Arafa, lakini siku nzima kuanzia baada ya kumalizika leo yaumu tarwiya, ikiingia magharibi, usiku ule baada ya magharibi waitwa lailatu yaumi Arafa, mpaka kumalizika kwa usiku ule, kwa mchana kutwa ule, mchana wote ule. Kama ambavyo ukiambiwa siku ya mapinduzi unadhani inaanza pale watu walipopindua, wanaita siku ya kuna tukio litokezea, halafu hii siku ikaambatanishwa ikaegemezwa na lile tukio, ikawa siku ya mapinduzi. Sasa kuna tukio la Arafa, kwa hiyo siku hii saumu ikaegemezwa kwenye lile tukio la Arafa. Kwa hiyo kuanzia kuingia kwa siku ile mpaka kutoka kwake, yote yajulikana yaumu Arafa, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Ndivyo Mtume alivyosema. Hakusema siyamu yaumi tasi, hakuna hadithi hiyo. Kwani saumu Arafa yatokezea mwezi 9, lakini ikikosekana kutokezea siku ya mwezi 9, siku yoyote iwe mwezi 10, wakisimama watu inatambulikana kwamba ni yaumu Arafa. Hayo amezungumza al-Imam yule niliyomtaja mwanzo, Khatibu al-Khatibu Ash-Sharbini, ameyazungumza hivyo kwamba akasema funga ya Arafa hii sio lazima iwe tasi, hata 10, ikitokezea 10 yatambulikana kwamba ni yaumu Arafa. Kisha akaendelea mbele kutaja riwaya iliyosimuliwa na al-Imam Shafi'i, akasema yaumu Arafa yaumu yu'arifuna. Imam Shafi'i, siku ya Arafa ni ile siku wanayosimama. Katizame katika kitabu hicho cha al-Imam Muhammad bin Muhammad al-Khatib Sharbini alipokuwa akielezea habari hii ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, Hii ni siku kubwa, usije ukapotezewa nafasi yako. Mtume kazungumza yaumu Arafa, siku ya saumu yaumi Arafa, siku funga ya siku ya Arafa. Aliweza kusema tasi min Dhulhijja, funga ya siku ya 9 ya Dhulhijja, usije kuwa na ishkali yoyote. Na hata saumu siyamu yaumi Arafa hakuna ishkali ndani yake, kaegemeza saumu na siku maalum na tukio maalum. Kwa hiyo kama ukiona hayajakutanga haya, waona wewe kwamba Arafa itakuwa kesho kutwa, utatwambia tu kesho kutwa itakuwa wapi ili na sisi tupate kuja. Tayib. Ndugu zangu Waislamu, ni siku kubwa, siku ya fadhila. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasimulia Abu Ya'la wa Ibn al-Mubarak kutoka na hadithi ya Anas radiyallahu anhu, anasema waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi'Arafat, alisimama Mtume Arafa hatta kadat ash-shamsu an ta'ub, mpaka jua likakurubia kuzama. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwita Bilali, akamwambia ya Bilalu ansit li an-nas, ninyamazishie watu. Watu walikuwa wanafanya tasbihi, watu wameshughulika na mambo mengine. Mtume akamwambia ansit li an-nas, ninyamazishie watu. Bilali akanyanyuka akamwambia ayuha nas ansitu li rasulillah, enyi watu nyamazani, nyamazeni kwa ajili ya mtume wa Allah. Watu wakanyamaza. Mtume akamwambia atani Jibril, amenijia Jibril hivi punde, faaqra'ani min rabbi salam, akanitolea salamu kutoka Mola wangu. Waqala, na amesema Jibril amekuja na salamu, anasema inna Allaha ghafara li ahli al-Arafat, Allah amewasamehe watu wa Arafat, watu waliosimama Arafa amewasamehe. Inna Allaha ghafara li ahli al-Arafat, salam zimekuja na Jibril kutoka kwa Allah, Allah amewasamehe ahli al-Arafat. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yakampendeza maneno, akanyanyuka akamuuliza Mtume, ahadha lana khasa, hii ni kwa ajili yetu sisi tu maalum, masahaba zako tuko na wewe, ahadha lana khasa, hii ni kwa ajili yetu? Qala, Mtume akamwambia hadha lakum, hii ni kwa ajili yenu, waliman ata min ba'dikum ila yaum alqiyama, si peke yenu na kwa yoyote mwingine atakayekuja hapa ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama, mambo yatakuwa hivi. Sasa je, wasiokuwa Arafa kina sie ndio tumenyimwa fadhila? Hatuwezi kushirikiana na ndugu zetu wakiwa Arafa na sisi tukajihisi kwamba na sisi tumo? Naam, ndio tukawekewa saumu ya yaumi Arafa. Wanasema baadhi ya watu kwamba hakuna fungamano lolote baina ya funga hiyo ya siku ya 9 wanavyoita wao na tukio la Arafa. Hakuna riwaya ya Mtume naha an siyami yaumi Arafa bi Arafa, amekataza Mtume kufunga siku ya Arafa kwa aliyekuwa Arafa. Maana yake nini? Asiyekuwa Arafa afanyeje? Ukisoma vitabu vya fiqh mbalimbali, hata Imamu Shafi'i ameeleza hayo. Ameeleza al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, ameyazungumza al-Imamu Nawawi katika kitabu Al-Majmu' juzuu ya 6 sahifa 428. Imamu An-Nawawi anasema amma al-mas'alatu, amma mas'ala haya ya kufunga siku ya Arafa, faqala ash-Shafi'i wal ashabu, maneno ya al-Imam an-Nawawi, faqala ash-Shafi'i, amesema Imam Shafi'i wal ashabu, na ashabu Shafi'i wamesema yustahabu saumi yaumi Arafa, yapendekezwa kufunga siku ya Arafa lighairi man huwa bi'Arafa, kwa asiyekuwa Arafa. Maana yake nini? Yapendekezwa kufunga siku ya Arafa kwa asiyekuwa Arafa. Kayatazame maneno hayo katika Al-Majmuu ya Al-Imam An-Nawawi juzuu ya 6 ukurasa 428. Usipotezewe Muislamu, nafasi yako ni adhimu. Wewe ndani ya akili yako na ushahidi wote duniani sasa wa kuonesha Arafa ni kesho, Waislamu wasimama kesho. Sasa wewe ng'ang'ania siku ya 9, halafu tupe hadithi iliyotaja 9 kinagaubaga, tuone kama hutumii atalazum kulazimisha kwamba Arafa inakuwa mwezi wa 9, Arafa inakuwa mwezi 9. Utakuwa una dalili talazumi, lakini huna dalili sarih kwamba Mtume kasema siku ya Arafa, siku ya mwezi 9. Huna dalili sarih Mtume kasema siyamu yaumi Arafa. Kwa hiyo Muislamu usipotezewe nafasi yako hii, itumie vyema, itumie vizuri. Funga kesho, omba dua zako kesho, taka msamaha kesho na siku zijazo za mbele. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Allahumma ultuf bina fima jarat bihi maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.